Wako wengi na hawako wameitwa na mtu, hawako wameambiwa nakuja, lakini wamekuja hapa, jeshi kubwa sana ya MCA. Wacha wakuja wote ndio waone jeshi yako iko hapa. Haya, huyu anaitwa Mheshimiwa Gitau Ndung'u, ni MCA ya area hii ya Karau Ward. Huyu anaitwa Mheshimiwa Gitau Jamba. Naona munene nĩekũmenya nĩ ũroka ekĩrire kĩgoti kĩa ndiro. Karibu sana Mheshimiwa Gitau. Huyu anaitwa Mheshimiwa Keiro Gashomba, MCA wa Njabini, amechaguliwa tamu nne, sasa naomba kiti ya si gavana, kiti ya mbunge sasa kwa chama yetu. Huyu anaitwa Mheshimiwa Wambugu King'ori, MCA wa tamu tatu wa kutoka North Kinangop, na anaomba pia kiti, sijui ni ya senator ama ni gani. Huyu anaomba, anaitwa PM, ni wa kutoka huko Gilgil, anaomba kiti ya mbunge. Huyu anaitwa Mheshimiwa Ivra. Huyu alichaguliwa kwa chama moja na Mheshimiwa Kiaraho, is a deputy, no, is a minority whip. Huyu ni anafanya kazi hapo bunge. Huyu anaitwa Zakari Jeru, MCA wa Tambili kutoka huko Nyakio. Huyu anaitwa minority leader Mheshimiwa Mwangi wa Gichuki ambaye ni MCA wa Tambili wa kutoka huko kwetu Kinangop. Huyu anaitwa Mheshimiwa Wanjiru wa Jiz, hata na yeye ni MCA wa Tambili, MCA peke yake amechaguliwa mama kutoka huko Kereita. Thank you very much. Huyu anaitwa Mheshimiwa Kamau Gathungu, Peter Kamau Gathungu, MCA wa Tambili, anatoka huko Ndaragwa, wodi yake ni Lishaupondo, anaomba kiti ya ubunge ya Ndaragwa kwa chama yetu ya DCP. Huyu anaitwa Wangu, Caroline Wangu, anaomba kiti ya MCA, ni MCA kwa sasa, anaomba pia kiti ya MCA huko Weru Ward. Asante sana. Huyu anaitwa Kuria Thuo. Huyu ni MCA wa kutoka huko Gathanji na anaomba kiti hiyo ya MCA. Huyu anaitwa Kago, ni MCA pia wa kutoka huko Nairobi. Hii ni MCA ya Kanairo, ward inaitwa Mwiki. Asanteni sana. Huyu anaitwa Deputy Speaker. So in 1 minute upeane kwa message ya speaker because I know he had sent you.
Thank you. Your Excellency, Sir, Rigathi Gachagua, our Deputy President, Mheshimiwa Maina Kamanda, waheshimiwa wote, Mheshimiwa Jane, Senator wa Murang'a, karibu sana, na wale wengine wote, hata mheshimiwa wa kwangu nimemuona, mimi nimetoka Kipipiri, Mheshimiwa Wanjiku wa Muhia, na wageni wote na familia ya Dr. Kiaraho, ya Mheshimiwa Kiaraho ikiongozwa na Dr. Kiaraho. Nina wasalimu nyote kwa jina la Yesu. Hamjambo? Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Your Excellency, on behalf of the Speaker, karibu sana kwa jimbo hili la Nyandarua, na tunakupenda sana na tunakuheshimu, na kwa maombi tunakuombea kila siku, na tumesimama na wewe kutoka Karamton. Karamton ni pande hii na Kenton ndio mwisho ya Nyandarua. Huko kote tuko pamoja na wewe na hatuna shaka hata kidogo. Pokea salamu za speaker na za wale wengine hawakuweza kufika, na ni vile hawakujua masaa vizuri, na kwa sababu ule anaongea kama vile tunaongea Nyandarua ako hapa, sisi tunasemanga anaongea vile unasikia anaongea, usiwe na shaka, hivyo ndio tunaongea. Na kwa sababu ako hapa sitaendelea tena, lakini ili upate wakati wa kusalimia watu wako. Lakini tumefurahi ile haina kipimo kwa kukuona. Tumefurahi. Asante sana.
Thank you very much. I've seen quite a number of former MCAs. Nimeona former MCA wa Kanjuiri Ridge Ward, Mheshimiwa Suleiman. Nimeona former MCA wa hapa Karau Ward, Mheshimiwa Kamau Ngotho. Nimeona former MCA Mheshimiwa Mama Soko. Nimeona mheshimiwa anaitwa Mheshimiwa Muraya, former MCA, former MCA Maguna. Na huyu anaitwa Mheshimiwa Kiruga, Mheshimiwa Wakili wa Thuta. Anaomba kitu fulani hapa Nyandarua. Na hapa iko former MCA anaitwa Mheshimiwa Gathure. Ni former MCA Kaimbaga, iko kiti anaomba hapa Nyandarua, sijajua ni gani lakini ninasikia iko kiti anaomba hapa. So kwa niaba ya former MCAs wote, Speaker, I will just allow you because you are a neighbor. 1 minute, you just come and say very quickly, kukaribisha tu kiongozi wetu. Just 1 minute, immediate former speaker. I know we are really, really time, but just 1 minute, you'll be the last to speak.
Okay, asante sana, Honorable Senator, Your Excellency, the Deputy President, Rigathi Gachagua, the family of Kiaraho, led by Dr. Kiaraho, waheshimiwa wote na watu wote wamekuja hapa. God.
All the time. Leo mimi naongea hapa kama mzee wa kijiji hii ya Munyeki. Your Excellency, kwetu ni hapa chini. Kiaraho wakati alikuwa anasoma, walikuwa wanasoma pamoja na my brother. Actually, they were staying in the same Thingira with my brother. Democracy who predeceased him in 20. He is a person I know, a personal friend, and this death has really pained us. Lakini ile ningetaka kukwambia, Your Excellency, ni kwamba sisi kama watu wa hapa, mimi Kiaraho nilikuwa naongea na yeye. Daktari anajua, Mwaniki anajua, tunaongea usiku. Watu wanaweza sema maneno mingi sana, lakini Kiaraho tulikuwa tunaongea naye sana. And Your Excellency, I can assure you, pahali mimi niko, Kiaraho alikuwa hapo na tulikuwa tunaongea hiyo, na watu wa hapa wanajua mahali ninakuwa. Is there any doubt mimi niko pande gani? Any doubt? Kwa hivyo hapo, Your Excellency, hapo ndio Kiaraho alikuwa, ilikuwa tu ni muda, he was on the way, lakini Mungu amefanya ile amefanya, na sisi tunasema apumzike kwa amani huko mbinguni. Kiaraho, ngiuga kiugo kia mwisho, ucio ni muti wa mugumo uragũire. Ithuothe tũcambarĩtikĩte gũkũ nĩ ta nyoni ciumĩte mũtĩ-inĩ mũnene wa mũgumo, because he was a great man, he was a good man. Na Your Excellency, niĩ ndaikara ũguo ndĩraikaraga ngona ũkĩmũhumbaga kũbia Kiaraho karĩa ka green. It is unfortunate it has not happened, but Ngai nĩ agũtũhe mũtongoria ũngĩ. Asanteni sana.
Thank you very much. Pole sana, Your Excellency. I always be biased towards Speaker Wahome. He was my boss. Alikuwa ameniandika kazi na alinisaidia sana. So tutakamilisha mtu wa mwisho is already going to 6:30. Mtu wa mwisho kutoka hapa kwetu Nyandarua, Mheshimiwa mbunge wa Kipipiri, Mheshimiwa Wanjikũ wa Muhia.
Asanti Senator, Your Excellency na wageni wetu wote, familia ya Kiaraho, hamjambo. God is good. Tumeleta our boss alete pole zake hapa nyumbani na hatuna maneno mingi, lakini mimi kama acting MP for Ol Kalou, kwa sababu mimi ndio jirani, Kinangop ni mbali sana, mkipiga duru mimi ndio naweza ku mimi kama acting MP for Ol Kalou tunasema mambo yote iko on hold na tutawaonyesha njia tukipumzisha Mheshimiwa Kiaraho. Thank you very much.
Asante sana. So tuko na wabunge, we have three members of parliament, na kwa sababu it is going to 6:30. Bas wamesemekana ni watambue Mheshimiwa Mejja Donk, mbunge wa Embakasi Central.
Pole sana Methu, anajua masaa imeenda. Mungu ni mwema na kila wakati. Mimi naitwa Mejja Donk, mbunge wa huko Embakasi Central. Nimesimama kwa sababu wakati watu wa Nyandarua wametambulishwa, mimi sijatambulishwa, na mimi ni mtu ya pale Rurii, pale Matura ndio nyumbani. Kwa hivyo wakati niko hapo, Mheshimiwa Kiaraho alinisaidia sana tuwekee hao watu wa Matura simiti, stima. Akanisaidia sana tuweke kabarabara ka hapo Matura murram. Mimi pia wakati Methu unahesabu watu wa Nyandarua, unanihesabu kama mtu wa Nyandarua. Asanteni sana, pole kwa familia. Kiaraho tumekuwa na yeye ile term nyingine, na pia hii term tumekuwa na yeye, tuseme pole. Hii ni wakati ya Mungu na Mungu haulizangwi swali. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Thank you very much. You only have two members of parliament, na sasa His Excellency anataka kusema kabla iingie usiku. Sijui kama mtakubalia niwatambue wabunge ambao wamebaki. Mheshimiwa mbunge wa Naivasha, Mheshimiwa Jane Kihara. Hapa niko na Jamba, my counterpart kutoka Murang'a, Senator wa Murang'a Joe Nyutu. Kwa hivyo tukifika hapo, watu wa Ol Kalou na watu wa area hii, nataka mnisaidie tukaribishe kiongozi wetu, party leader wa chama yetu, His Excellency Deputy President Rigathi